Joan Leting anaarifu zaidi kutoka Nakuru.
Wengi hukumbuka ziwa Nakuru kama nyumbani kwa heroe ama flamingos. Urembo wake ulijulikana na kuonekana wakati wageni walipozuru eneo hili. Lakini hii leo taswira ni tofauti kabisa. Ndege hao wamehama na ziwa hilo limejaa hadi kutapika na kuwafanya wakazi kuomboleza wasijue pa kwenda.
Sijai huyo nugu. Nugu ameshinda kunisumbua wakati maji haiko imekuja. Hakuna waya tumekata. Wanakula mahindi. Hatuna mashamba. Mashamba zetu zimechukuliwa na maji. Wakati nimekuja kufish ndio niweze kuuza angalau nipate unga. Sina mahali pa kuishi.
Mwambieni Kinyanjui, mimi sitaki hata kukaa hapa. Anionyeshe kwenye nitaenda. Ama hata kama ni Uhuru. Anisome mzuri, na asome miaka yangu, na asome taito yangu. Mimi sikuiba mgunda.
Wakazi hao wanadai kuwa wamekatazwa kuwavua samaki ilhali maji na samaki wamo kwenye shamba zao. Wametaka mamlaka husika katika serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwajibika.
Nyumba yangu iko kwa maji na imezama. Mimi mwenyewe ninaambiwa nisivue samaki kwangu. Kwangu private land. Bwana DC, jua hujai kanyaga land hii. Hujai kuja kutuambia poleni wananchi.
Tutafanya nini? Tuko na watoto, hatuna makazi, hatuna mashamba na wanatukataza tuvue kwa shamba zetu. Ya, serikali iingilie, either itucompensate KWS wachukue watupeleke pahali pengine. La si hivyo tutakaa na maji kwa baridi na watoto wetu jameni.
Tuko tayari tuwe na kikao na wao, tuwe kikao pamoja na sisi kama jamii, tuweze kukaa chini pamoja na serikali pia, ili tuangalie mambo ya short term agenda na long term issues ambazo tuwe na ile permanent solution ambayo ni ya area hii.
Kulingana na mamlaka ya huduma kwa wanyamapori KWS, watu hao hawatakikani kuwavua samaki kwa hofu ya afya yao na pia kwa usalama wa samaki ambao wamo hatarini. Joan Leting, KTN News, katika eneo la Mwariki, kaunti ya Nakuru.
Tunatumai suala hili litapata utatuzi. Kwa taarifa hiyo ya Joan, mtazamaji, hatuna la ziada. Shukran sana kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza matangazo haya, na tunatumai umefurahia taarifa zetu. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, tukianza na mhariri mkuu Paul Nabiswa, mwelekezi wetu Audi, wapiga picha wana sauti, mafundi wa mitambo Beryl ambaye ni mtayarishi mkuu, nasema asante sana kwa kuchagua taarifa za Dira ya Wiki. Hadi juma lijalo na kutakia wikendi njema. Nimekuwa wako Zubeida Koome, mfasili wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti, lakini usiondoke, Akisa Wandera yuko studioni, ana matangazo maalum, mahojiano maalum kuhusu tabia, mienendo ya kila mmoja wetu wakati huu wa janga la corona. Ni vipi ambavyo tunaweza kujibeba ili kuweza kujikinga na kukinga wenzetu dhidi ya maambukizi ya corona. Endelea kutegea, atakuwa akiingia studioni na wataalamu muda usio kwa mrefu. Kutoka kwangu nasema asante sana, kwa heri.
This is KTN News.
Shauna, sit down.